Mashabiki kwa sababu ni sehemu ya kazi ninayoifanya ya kuhamasisha tuipende timu yetu, tuisaidie klabu yetu, umeelewa? Sasa nafikiri ilitokea misunderstanding, huyo hakuelewa mimi nilikuwa nazungumza nilikuwa na maana gani. Yeye mwenyewe amekiri wazi kwamba neno utopolo linawatesa wanayanga wengi, umeelewa? Na hapo ndipo mimi nilipokuwa nasimamia kumuona kwa nini huyu mwenzetu, mwanakondoo mwenzetu, kwa nini anapotoka, kwa nini anazungumza kauli ambazo zinaweza zikapelekea mgawanyiko, umeelewa? Kwa nini timu ikifungwa waandishi wengi wa habari wanamtafuta yeye? Unajua timu inapofungwa inahitaji utulivu, tutulie, tuzungumze kauli moja. Lakini ikitokea mtu anazungumza hiki, azungumza hiki, azungumza hiki, kwa hiyo mimi binafsi nikawa naona katika mashabiki ambao sasa tunataka tuende sawa, mwenzetu kama anaenda tofauti. Kwa hiyo nikawa najaribu kumueleza, kwa sababu nilikuwa najua nini baadaye kinaweza ikaja kutokea. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanaanza kukufurahia afu baadaye wanaanza kukuchoka. Wakikuchoka watakueleza kwa mdomo. Wakishindwa wakiona uelewi wanatumia maamuzi mengine. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa huyu kuna kitu kinaenda kumtokea. Nikajaribu kumwambia lakini akawa hajanielewa. Mwisho wa siku mnaona kilichotokea. Sasa nikawa najiuliza kwa nini huyu sasa kila jambo linapotokea ananitaja mimi. Kila jambo linapotokea ananitaja mimi. Sasa leo tumekutana vizuri, nimueleze kwamba lengo langu alikuwa baya. Umeelewa? Ilikuwa ni kukunyoosha tukae kwenye mstari mmoja. Sisi sote tunaipenda Yanga. Sasa kama tunaipenda Yanga, tunakubaliana kwa mfano kama juzi tumefungwa na Simba, tunajua kabisa timu yetu imefungwa kwa sababu haikuwa sawa, na yeye anaamini kwamba kuna maabara za kienyeji zimetumika, na of course Simba lazima wahusishe maabara za kienyeji ili mradi mambo yaende sawa, umeelewa?
Maabara za kienyeji. Eh.
Kwa na mambo mengine. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuzungumze sisi. Adui, yani tuseme mpinzani wetu mkubwa ni Simba. Sisi sio wapinzani wa wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa? Yaani mimi na huyu tunatakiwa tukae chini tuhakikishe kwamba Simba tunawanyima raha. Sasa sio yeye tena anakaa anatunyima raha tena sisi. Kwa upande ndio tuko na no, huyu anaenda against na sisi. Lakini nimezungumza naye, amenielewa. Sasa bana kweli, na kuna watu wengi walikuwa wanamueleza, umeelewa? Ameelewa, na sijui nyinyi wenyewe mtazungumza naye. Sidhani atakuwa anazungumza masuala ya mpira, atakuwa anaelezea mapungufu ya timu, atakuwa anaelezea mapungufu ya yote, lakini sio maneno ambayo yanaweza akapelekea yakawa sasa tena yanatudhalilisha sisi au yanatuumiza sisi wanayanga. Yaani kikubwa ni yeye achunge namna ya mazungumzo yake, aongee, lakini aepuke tu yale, unajua misemo ndio inayotutesa sisi. Ukishatamka msemo fulani ndio unaenda kutesa wale watu. Ukishatamka Simba labda ni mambumbumbu, kuna kipindi Ismail Aden Rage alitamka Simba hawa ni mambumbumbu. Mpaka leo sisi tunawaita Simba mambumbumbu kwa sababu kiongozi yule yule wa Simba aliwaita mambumbumbu. Kwa na huyu ikitokea akiita Yanga kitu fulani, ina maana yake watu na wale wa Simba watatoka na neno lile lile.
Eh. Eh.
Umeona kaita Yanga utopolo. Kaita tu from nowhere limemtoka. Lakini mwisho wa siku ndio hilo limekaa linatusumbua, kila mtu wa Simba atuita sisi utopolo. Umeelewa? Sasa nani atakubali kuitwa utopolo?
Hakuna.
Afadhali utopolo libaki kwake yeye mwenyewe tu kwamba yeye mzee wa utopolo, mzee wa utopolo sawa akae naye.
Eh.
Lakini sisi kama sisi Yanga, huyu anatakiwa sasa hivi ndo akae kuwashambulia Simba. Unavyosema Simba wametumia maabara za kienyeji, unavyosema Simba wachawi, hivyo ndio inavyotakiwa. Tuwaambie wale ndio wapinzani wetu. Sio kama umeelewa ndugu yangu? Wale sisi ndio tunashindana nao, sio wenyewe kwa wenyewe. Kwa mimi wewe sikuchukii. Na wala sijawahi kufanya kuorganize mipango yote ati ili upigwe. No. Isipokuwa mimi nataka wewe uwe na amani, sawa, kwenye klabu yako unaipenda. Jioneshe, usifiche mahaba yako, jioneshe, na usije ukakaa mtu akakwambia Jimmy anakuchukia. Mimi sikuchukii. Isipokuwa lazima sisi tukae kama vijana tueleweshane kwamba tunatakiwa twende hivi. Umeelewa sio?
Yeah.
Basi hilo ndio lengo langu hilo. Kwa hiyo nafikiri na nyinyi sasa msianze tena kuyakuza.
Eh.
Mkasema oh sio nini
Ah, najua umemsikia Jimmy kwa dakika takriban 2 ameongea kuhusiana na wewe na ni kiongozi wako kwenye timu yenu ya Yanga. Na wewe una lipi la kumwambia Jimmy Kindoki?
Unajua siku zote unajua kichwa ni kikubwa kuliko ulimi. Sasa ulimi huo huo uwaga unapozwa na kichwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyolitamka lile neno, sema ujamaa yangu, sema ambao uwaga nakutana naye pale Taifa ni Frank Yanga. Frank Yanga nilivyolitamka lile neno aliniita sehemu pembeni kidogo. Tukaongea ongea, akamwambia mzee mwenzangu lile jina kwani wewe ulitamka hivi ulikuwa serious? Nikamwambia mwanangu siku ile nilikuwa kama na jazba fulani hivi. Alafu sasa unajua mwandishi wa habari anavyokuuliza. Yaani unaona kama anakukalaisha, timu imefungwa bado yeye anakuuliza, ndo mwishoni kweli nikakuja nikalitamka lile neno, unaona bwana. Sasa Yule tulikuwa tunaelewana kwa sababu tulikuwa tunaonana. Sasa yule rafiki yangu siku hiyo nilikuwa mitaa ya Bagamoyo huko ndo nika jamaa mmoja akaja akanionyesha ile clip. Yaani sasa nilipojisikia mimi ubaya ndo maana nikasema huyu jamaa ameamua zami la kweli aliposema kwamba yule hana akili. Sasa kile kidogo unajua binadamu ukimwambia hana akili unaona kama kakuzalilisha hivi, ndo pale yale mgawanyiko ulipoanza pale. Lakini kama angeniita bwana mzee, kwa sababu mimi taifa waga nakwenda Yanga ikiwaga inacheza waga sipendi kukosa kwenda uwanjani. Zinanishinda tu mechi za mikoani. Lakini waga ikicheza pale Taifa mechi zote lazima niende. Ina maana hata huyu angeniita pale Taifa kwa pembeni tukiongea kama tulivyoongea na Frank Yanga, ina maana hata huko kwenye mkwaruzano uliotokea huko yasingetokea, yasingefika huko. Ndio maana hata huko nilikuwa nakuja, hata huyu nilikuwa namtuma naambia basi naomba tuonane na Jimmy Kindoki, hata nani huyu kapisi nani huyu hapa Goza, nilimwambia bwana naomba nionane na Jimmy Kindoki, hizi tofauti tuzimalize. Unajua sisi wote tupo nyumba moja, unaona. Sasa kwa nini tuanze kugombana gombana afu tuko nyumba hii?
Moja.
Tuko nyumba moja. Na ndio maana hata nilivyokwenda kwenye tawi la sasa hivi nimejiunga tawi moja hivi la lipo Kitunda kule, wale maana baada ya kunibananisha mashabiki akasema wewe sio mwanachama, wewe utokee tawi lolote, si ikabidi nitafute tawi. Kwa hiyo sasa hivi natokea ndani ya tawi na tawi hilo lipo Machimbo ya Kitunda. Kwa hiyo wakanielewea, yule mwenyekiti akanielewesha. Na pale kwenye klabu ya Yanga tushakwenda karibu mara tatu sasa. Na hisi barua ile waliotuambia tuandike, na hisi mpaka sasa hivi naandikwa pale. Sasa nimewaachia viongozi wangu wa tawi lile ndo wanaifanyia kazi. Lakini mimi kusema ukweli, siku ya leo kukutana na Jimmy Kindoki nimefurahi sana, kwa sababu zile tofauti naona sasa zitaisha, kwa sababu mambo ya kunyatiana nyatiana nyumba moja nini, sote binadamu.
Nimezimaliza. Kutumia watu wakupige.
Sasa ile ni watu walikuwa na pamba tu. Sema mimi nilivyomwamini kama nilivyokuwa nachukulia kama anatuma watu wanipige. Kuna ile mechi ambayo nilipigwa na nani hawa, ilikuwa mechi ya Azamu tutoka Suluhu, nilikuta na Ojoyo. Wale jamaa kuna mmoja alikuja, ingawa ilikuwa ni usiku sikuweza kumkalili ni yupi. Kuna jamaa alikuja anaongea kabisa, kwani unamsumbuaje Jimmy Kindoki? Ndio ile ikanikamata nikasema, kumbe hawa kweli anatumwa na Jimmy Kindoki, ndio ikanikaa kichwani sasa. Unaona? Kwa hiyo mambo kama yale wala hata nisingependa ugomvi wala hata ufai.
Sasa mnatoka vipi na nguvu yenu moja kuanza kuwabadilishia maneno Simba? Sasa tuanzie hapa.
Kwanza nimeungana na huyu bwana kuanzia sasa hivi Simba atakipata cha mtemakuni. Amekutana Simba amekutana na moto wa gesi tiba kwa mdomo. Sasa nahisi tutawaunguza vibaya sana. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na huyu bwana, yeye akipata mbili tatu za Simba akinirushia mimi, mimi narusha bomu kule. Na mimi nikizipata mbili tatu nikiona nina nafasi ya kuweza kurusha bomu namrushia bwana, watupie dongo huko. Kwa hiyo sasa tushikamane kitu kimoja, tuwe mashabiki wenye nguvu na hisi tukiungana kiona kama kina wale Frank Yanga na yule mwingine yule nani Maki yule, nikiwa na Jimmy Kindoki hapa.
No.
Na hisi sasa Simba pale Simba kutufananisha.
Imekuwa timu ya ushindi.
Sasa hapa kuna msimu ujao, msimu huu tufanye umeishi. Msimu ujao kutakuwa kuna kikosi bora, alafu kuna mashabiki bora. Kwa hiyo yatakuwa ni mawe, tutawadondoshea mawe kweli kweli. Pale Simba sijamuona kuweza kufanana na sisi. Kabisa kabisa katika mambo kuongea.
Yaani utopolo itakuwa ni mara moja, itakuwa mara 10.
Katika moto wa gesi ambaye mtu anaongea.
Simba sasa ndo atakuwa utopolo.
Yaani mimi nashindana na redio, labda redio utakuwa unabadilisha station, kuna kipindi unaweka singeli, kuna kipindi unaweka taarabu, lakini sasa hivi utakuwa ni moto fire.
Sasa subiri kwanza, nataka nimwambie kitu kimoja.
Jimmy, mnaanzaje sasa?
Unaonaje sasa ili neno utopolo ukawabadilishia likawa la Simba? Yaani uambie Simba sasa ndo utopolo. Msimu ujao Simba ndo itakuwa utopolo.
Na ndo maana nilivyokuja ile siku, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikasema kwamba tukimkandika Simba siku ya Ijumaa ile, nilitamka mbele ya huyu bwana. Nikasema tukimkandika Simba, jina la Utopolo linakufa, linahamia upande wao. Unaona?
Au watafutie jina.
Sasa kwa sababu imeshindikanika, hebu tuangalie hizi siku mbili.
Wewe tafuteni jina.
Nitawagea jina wao Simba.
Nitatafuta jina.
Nitawagea. Na ndio maana
Featuring Jimmy Kindoki.
tutakuwa na Jimmy Kindoki hapa, tutakuwa tuna mawe haya sasa atakuwa anatoka huku yanaenda kwao.
Yanaenda upande wa pili.
Kwa hiyo wajipange kuyapokea makombora, na hisi sijui kama wanaweza kuyadaka. Mimi nahisi atakuwa makombora ya moto.
Lakini kufungwa mmefungwa.
Mambo
Kufungwa kivipi? Yale magoli ya uchawi ya babu. Mimi sikubaliana na yale magoli.
na mimi, yani ionekane kama labda mimi sikutaki wewe, labda usiojiwe, usifanye nini. Ngoja nikwambie. Sisi kwanza hii lazima ukubali. Klabu ya Yanga ndio ina mashabiki wanaoipenda timu yao kwa dhati. Umeelewa sio? Na ndio maana waandishi wa habari wengi wanapenda kuhoji mashabiki wa Yanga kwa sababu wanaonyesha hisia zao za ndani kabisa kwenye timu yao. Umeelewa? Mimi siwezi kukuzuia wewe kufanya chochote. Siwezi kukuzuia wewe kuwa maarufu, siwezi kukuzuia wewe si kuwa nani. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuzuia. Umeelewa?
Isipokuwa watu walikuwa wanajaribu kukutengenezea mazingira labda uonekane mimi na chuki na wewe. Mimi siwezi kukuchukia wewe brother, umeelewa? Isipokuwa mimi nilikuwa najaribu kutengeneza mazingira ya kuipambania klabu, sio kupambana wenyewe kwa wenyewe, sio kutungiana majina wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sasa umeshagundua mchawi wako alikuwa ni nani. Umeelewa?
Yes.
Kwa sababu umekutana na mimi, umeujua ukweli na umeshajua nani alikuwa anakudanganya na nani alikuwa mkweli. Umeelewa? Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kuanzia leo weka mashambulizi yako yote tunaelekezea Simba.
Simba. Simba. Ah, hilo ondoa shaka, hilo ondoa shaka.
Sawa.
Wazee wa magoli ya nini?
Ya Kinyemba, magoli ya Kinyemba.
Sawa.
Ah, magoli ya Kinyemba na tatu kwa sikubaliana nayo.